Semea kipindi hiki. Na masuala hayo yamekuwa yakipatikana hivi siku za karibuni na tumeyapata katika vyombo mbalimbali vya habari mkiwemo, lakini pia na vyombo vya habari vya mtandaoni kuhusu matukio hayo ambayo kimsingi yamekuwa yakikiuka haki za binadamu na utawala bora. Nitatoa mifano michache. Kwa mfano, usiku wa tarehe 20 Oktoba mwaka 2024 iliripotiwa taarifa ya kukamatwa, kupigwa na kuumizwa kwa katibu mwenezi wa taifa wa Baraza la Wanawake Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bi Aisha Machano. Kwa mujibu wa taarifa aliyoitoa yeye mwenyewe, Bi Aisha alibainisha kuwa mnamo tarehe 19 Oktoba mwaka 2024 akiwa katika kituo cha daladala wilayani Kibiti alivamiwa na wanaume sita na mwanamke mmoja waliojitambulisha kuwa ni maafisa wa jeshi la polisi na kisha kumkamata. Taarifa hiyo inadai kuwa Bi Aisha aliteswa na kudhalilishwa kijinsia na hatimaye kupoteza fahamu kisha kumtelekeza maporini. Baada ya kufahamu na fahamu kumrejea, alijikuta akiwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala huku akiwa na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Taarifa hiyo ilithibitishwa na jeshi la polisi makao makuu, ambapo jeshi hilo lilibainisha kuwa linafanya uchunguzi juu ya tukio hilo. LHRC kwa kweli inalaani vikali sana vitendo hivyo vya kuumizwa, kwa sababu mtu kukamatwa sio tatizo. Kukamatwa ni kitu cha kawaida na ni halali kukamatwa. Changamoto tu ni pale ambapo utakamatwa na kuumizwa. Hiyo ndio kukiuka haki za binadamu. Mtu kukamatwa kwa kuwa arrested sio tatizo. Mtu yote anaweza kukamatwa, hata sisi tulishwa kukamatwa kwa sababu za kazi na tukawekwa ndani, lakini changamoto ni kufanyiwa vitendo vya ukatili ambapo jeshi la polisi limevikiri. Kwa hiyo tunailaani vibaya sana, na swala hili pia limeingiza jinsia kwa sababu alifanyiwa ukatili wa kijinsia yeye kama mwanamke au mama. Kwa hiyo vitendo vya kunyanyasa na kuumiza wanawake hususan wanaojihusisha na siasa katika kipindi hiki havikubaliki hata kidogo, kwani ni kinyume cha mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania ni nchi mwanachama, na pia mikataba ya Afrika. Kama leo tunasherehekea siku ya haki za binadamu Afrika, mkataba wa haki za wanawake wa Afrika inaitwa Maputo Protocol, inazuia ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo LHRC tunatoa wito wa vyombo vya dola kuwasaka, kuwatia mbaroni na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa hatua stahiki. Kwa hiyo polisi kama wana taarifa hii basi waichukue, waichakate na kuifikisha mahakamani. Lakini pia mifano mingine ni kuendelea kukamatwa kwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa, huku taarifa hizo zikithibitishwa na makamanda wa polisi kama hiyo ya Bi Aisha, na matukio hayo yanaonekana kuwa yametolewa taarifa. Kwa mfano, mkoa wa Katavi kuna mama mwingine anaitwa Roda Kunchele ambapo Oktoba 18 aliripotiwa kukamatwa. Lakini pia Iringa mjini ndugu Frank Nyalusi ambaye pia jeshi la polisi lilitolea taarifa za kuachiliwa kwake kwa dhamana. LHRC inatoa wito kwa vyombo vinavyohusika kufuata sheria pindi vinapomkamata mtu, ikiwemo kufikishwa mahakamani ndani ya muda uliotolewa kisheria. Lakini pia tunatoa wito kwa vyombo vinavyohusika kufuata sheria vinapomkamata mtu, kwa sababu kuna utaratibu kabisa wa kumkamata mtu kufikisha katika vyombo vya sheria mahakamani, lakini pia kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa maana ya utaratibu na kuwaachia mahakimu kuweza kushughulika ujinai wa huyo mtu. Tukio kama haya yamekuwa yakitokea kwa sahihi kabisa na tumekuwa tukiyatolea matamko. Tunashukuru kwamba matamko haya yamekuwa yakisaidia kuamsha mamlaka na kuchukua hatua. Kwa mfano, kwa siku za nyuma usingetegemea polisi atoe majibu aseme kwamba nimemkamata huyu mtu ni naye. Lakini kupitia matamko tumekuwa tukiona kwamba kumekuwa na mwitikio chanya wa taasisi husika kuweza kufanyia kazi, na tunaamini hata baada ya hapa tutaona mahakamani. Zamani ilikuwa ukisema, ulikuwa tusiposema basi hata mahakamani watu wanaweza wasipelekwe, lakini sasa hivi tunaona kweli watu wanapelekwa mahakamani na taarifa zinatolewa na wanahabari mnatuonyesha vizuri kwamba jamani, ile swala lililopelekwa Tukia tunaona kabisa mahakamani mmekwenda na mmeshuhudia watu wamepelekwa mahakamani. Kwa mfano kesi ya Afande, kesi ya binti wa Yombo, kuna kesi ya kule Simiyu ya yule binti aliyesadikiwa kwa amelawitiwa. Yote hayo baada ya matamko yetu tuliona hatua zimechukuliwa. Uliuliza tume, ni kweli kumekuwa na tume ambazo zimekuwa zikiundwa na labda hatupati vizuri mrejesho wake. Kwa mfano tume ya Mtwara ilichunguza baadhi ya changamoto za masuala ya kijinai, hatujapata taarifa yake. Lakini tume mojawapo ya haki jinai pia iliyoundwa na Mheshimiwa Rais, taarifa yake tuliipata. Sasa hivi tunasubiri utekelezaji kwa sababu ilitoa mambo mengi sana chanya, ambayo hayo mambo kwa mfano kuondolewa adhabu ya kifo, kurekebishwa sheria mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi tunafuatilia utekelezaji wake, japo hatukupata ile nakala ya mwisho, ile nakala ambayo ya mwisho ambayo iliwasilishwa kwa Mheshimiwa Rais hatukuipata, lakini angalau tulipata summary yake ambayo ilikuwa inaonyesha baadhi ya mambo muhimu ambayo wamechunguza. Kwa hiyo pia nitoe wito kwamba hizi tume zikiundwa, basi wananchi tuone haki inatendeka kwa maana kwamba tuzipate ripoti baada ya kuwa zimeshafikishwa kwa mtu ambaye ameziteua hizi tume. Kwenye haki za binadamu kuna msemo unasema haki isitendeke tu, ionekane ikitendeka. Kuonekana ikitendeka ndio hiyo kwamba tunaona mambo yanayoendelea kwa uwazi, inatuondolea pia sisi hofu kama wananchi. Kuhusu ubakaji na ulawiti wa watoto ni changamoto ambayo ni kubwa. Yaani katika haki za binadamu kwenye ripoti yetu kama mmeisoma, matukio yanayoongoza ni matukio ya ukatili dhidi ya watoto. Asilimia 45 ya matukio yote tuliyokusanya. Yaani ni zaidi, ni karibia nusu ni ulawiti wa watoto, na ulawiti wa watoto ni kwenye masuala ya ngono. Ulawiti wa kingono, ubakaji, kuwaingilia watoto kinyume, watoto wa kiume, na watoto wa kiume ndio wahanga zaidi. Kuna wanafanywa na watu wazima, wa nyumbani, watu wa karibu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Na tunapoadhimisha hii siku kwa kweli ni kitu ambacho ni cha kusononesha sana sana. Kwa hiyo haya yanatokea, lakini tunafanyaje? Sisi tunatoa takwimu ili kuweze kuwa kuna ushahidi kwamba hii swala ni kubwa. Kwa hiyo sisi tunaenda kisayansi kabisa kwamba tunasema matukio ni haya na tunayagawanya kwamba ni ya watoto, ni watoto kwa ngono, ni watoto ya kupigwa, ya kuchoma moto na kadhalika. Kwa hiyo tunazo taarifa, hicho ni cha kwanza. Kwa sababu kama huna taarifa huwezi kuongea kwa kujiamini. Hauwezi kusema kwamba badilisha hiki kwa sababu kama huna taarifa. Lakini cha pili tunatoa msaada wa kisheria. Tuna vituo vyetu nchini Tanzania vya kuja moja kwa moja, vya kutembea, vya usaidizi wa kisheria. Kwa hiyo tupo Tanzania nzima tukitoa msaada wa kisheria kwa njia mbalimbali. Lakini pia tunatoa elimu kama hivi. Tunashukuru wanahabari mnatusaidia kupaza sauti zaidi ya kutoa habari. Watu wajue kwamba haya mambo ni mabaya. Lakini pia tuzo za haki za binadamu tunatoa kwa mwandishi wanaotoa habari za haki za binadamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifanya sana. Lakini kuhusu Tanzania najua kwamba mambo yanayotukumba makubwa kabisa kabisa ni haki ya kuishi. Ndio swala kubwa zaidi. Kundi kubwa nimesema watoto, lakini swala kubwa ni haki ya kuishi. Na haki ya kuishi hiyo kutokana na ukatili wa majumbani, ukatili wa wanawake unaoitwa femicide. Matukio ni makubwa sana. Watu kujichukulia sheria mkononi. Wananchi wenyewe kwamba jamani tumemkamata mwizi, tunachoma moto, tunapiga matairi, ni kesi nyingi. Lakini pia masuala mazima ya watu kuuawa, kuuana kawaida bila ukiacha masuala ya kijinsia. Kuna masuala yanayoongoza. Alafu inakuja masuala ya kuna wakati tulipumzika kidogo, uhuru wa vyombo vya habari ulikuwa umekuwa vizuri, lakini sasa hivi naona kuna kufungiwa fungiwa kumeanza kwa vyombo vya habari na kadhalika. Na hasa sasa kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi kumekuwa na changamoto. Lakini masuala mengine ni ya watoto sasa, hayo ambayo ya upotevu wa watoto, utekaji wa watoto, na yamepoa poa kidogo kwa mwezi huu, lakini mwezi uliopita mpaka tulitoa matamko kwa sababu hali ilikuwa mbaya sana, tulikuwa tunapata taarifa nyingi. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo ni makubwa. Lakini kwa Afrika kwa ujumla tunaona kwamba Afrika inakumbwa na majanga mengi. Kuna masuala ya ukame kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kuna masuala ya kisiasa, Kuna masuala ya mapinduzi, tumeona mapinduzi ya kijeshi, tumeona kuna vita bado. Juzi nilikuwa na wageni kutoka Sudan waliokuja hapa kwetu, wanasema jamani, tunafanyaje? Wanafanya kazi, ni watu ambao wanafanya kazi nje ya nchi ya Sudan kwa sababu kwao hakuna amani, Kongo na kadhalika. Kwa tuna changamoto nyingi kama Afrika ambayo inabidi pia tujielekeze kuweza kuzitatua, wakuu wa nchi sasa kazi yao. Ila sasa haiwezekani kubadilisha Afrika kama tujabadilisha ndani. Kwa kila nchi inatakiwa ibadilike iweze kuboresha haki za binadamu ili tuweze kusonga mbele. Kwa mfano Tanzania hatujaridhia mkataba wa Afrika wa demokrasia na uchaguzi, hatujauridhia. Lakini pia hatujauingiza katika sheria za nchi mkataba wa Afrika wa haki za wanawake unaitwa Maputo Protocol, hatujauridhia. Lakini pia hatujatekeleza mkataba wa SADC, ndio SADC Gender Protocol wa 50 kwa 50 kwa wanawake hatujafanya.